Maafisa wa usalama pamoja na washikadau kutoka sekta ya bodaboda na viongozi wa kidini wamefanya kongamano la kuhakikisha kuwa amani imedumishwa wakati huu wa siasa. Kamishna wa kaunti ya Kajiado Wilson Wanyanga ameonya wanaoendesha siasa za chuki na kikabila kwamba watakabiliwa vikali kisheria. Wanyanga amesema kuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo zinaangaliwa kwa ukaribu, ikikisiwa kuwa sehemu hizo zinaweza kushuhudia vurugu.
Watu wa bodaboda tunaendelea kuhamasisha na tunaendelea kuwaomba tuweze kutumika kwa njia ambayo inastahili. Tusikubali kutumika katika njia ile ambayo ni mbaya ya kuleta furugu, ya kuleta vitu ambazo si nzuri. Tunafaa kutumika katika njia ile nzuri.
Ile wale ambao wana engage katika elections, particularly IEBC, Judiciary, Office of the Registrar of Political Parties na vile vikundi vya wanachama ama political parties, pia waweze wakatuelezea namna wamejiandaa kuhakikisha ya kuwa uchaguzi wetu wa Kenya utakuwa ni wa amani.
Sisi kama serikali na hawa stakeholders ambao wako hapa tutazunguka kwa county. Kuna zile area tumeambiwa kwamba zinaweza kuwa hotspots, tutazunguka huko ili tuongee na watu wetu, tuwaambie kwamba wasikubali kutumiwa vibaya wakati huu.